Tunazungumza yale tu yanayojenga. Lakini kundi la pili ni viongozi wa dini. Mna watu wengi wanaokusikilizeni, kauli zenu ni muhimu sana. Kwa hivyo ninawaomba viongozi wa dini mtusaidie, kila mnaposimama katika membar tukumbushane swala la kudumisha amani. Hili ndio litakatupa mengine yote yanayokuja tunayoyataka. Kama tunataka maendeleo katika nyanja yoyote ile, basi kwanza tuwe tuna amani, mengine yatafuata. Na kundi la tatu ni kundi la waandishi wa habari. Kalamu yako unaoandika, maneno unaoandika, au sauti yako unaoitumia katika television au katika radio au hata katika mitandao ya kijamii, maana ndo siku hizi mambo yako kwenye mitandao ya kijamii. Jua kwamba unalolitamka linaweza likavunja amani ya nchi au likatengeneza amani ya nchi. Kwa hivyo tujihadhari na yale ambayo tunayasema.